وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، كما جاء ذلك في كتابه الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أيها المؤمنون، ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama ada na kawaida katika siku bora ndani ya wiki, Waislamu tumekutana fi buqatin mubaraka kwa lengo lile lile la kukumbushana na kuelezana mafundisho bora kabisa katika dini yetu. Khutba yetu ya leo tutaangalia huququl abnai ala al-aba, haki za watoto kwa wazazi. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa dini yetu ni dini iliyokamilika katika kila sehemu, na katika upande wa malezi dini yetu pia imesimamia malezi hayo, kama ambavyo tutaona katika hotuba yetu ya leo. Ni zipi haki za watoto kwa wazazi wao? Ni zipi haki za watoto kwa baba na kwa mama? Jambo hili ni lazima jamii itambue, ili baada ya kutambua kila mmoja wao atakuwa anasimamia katika sehemu yake. Ndugu zangu katika imani, ikumbukwe kwamba ziko haki za watoto kwa wazazi baada ya kuzaliwa kwao watoto hao, lakini vile vile zipo haki za watoto kwa wazazi kabla ya kuzaliwa kwao watoto hao. Haki za watoto kwa wazazi kabla ya kuzaliwa kwao, haki ya kwanza kabisa ni baba au mama kuchagua mwenza wake katika misingi ya dini. Baba kumchagua mama bora wa watoto wake watakapozaliwa, na mama kuchagua baba bora wa watoto wake watakapozaliwa. Hii ni haki ya mtoto kabla hajazaliwa, wala watu hawajafanya juhudi za kumtafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumwelezea mama bora ambaye atafutwe na baba ni pale alipomwelekeza mwanamume kwa kusema, Sallallahu alaihi wasallam, tunkahu almar'atu liarba: lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha, fadfar bidhati dini tarbat yadak. Uolewa mwanamke kwa mambo manne: uolewa mwanamke kwa uzuri wake, uolewa mwanamke kwa mali zake, uolewa mwanamke kwa nasaba yake, uolewa mwanamke kwa dini yake. Fadfar bidhati dini tarbat yadak, chagua mwanamke mwenye dini utabarikiwa. Maana yake utabarikiwa wewe mwanamume katika maisha yako ya ndoa, lakini vile vile utabarikiwa wewe mwanamke mwanamume katika maisha yako baadaye pamoja na familia yako na watoto wako, kwa sababu tu ya kigezo cha dini ulichokipa kipaumbele katika kumchagua mke, lakini vile vile katika kumchagua mama wa watoto wako baadaye. Fadfar bidhati din tarbat yadak. Watu wengi wameghafilika na kipengele hiki. Asilimia 99 katika waoaji wameghafilika na kipengele hiki, fadfar bidhati dini tarbat yadak. Wengi wetu tumeingia katika vipengele vitatu, ima tumeoa kwa sababu ya uzuri wa mwanamke yule alikuvutia, au kwa mali za mwanamke yule kwa sababu ulileleka, au kwa nasaba ya mwanamke yule kwa sababu ulitaka nguvu katika jamii, lakini hukuzingatia kwamba mwanamke yule uliomposa ndiye mama mtarajiwa wa watoto wako. Maana baada ya kukidhi matamanio ya kiwiliwili chako, yanayokuja sasa ni malezi ya watoto wako kupitia mama yule. Kama mama yule ulimchagua kwa sababu ya starehe za mwili wako, maana yake uliwavunjia haki watoto wako kujapata malezi bora ya Kiislamu. Kama ulimchagua mama yule au mke yule kwa kigezo cha mali, maana yake ulizivunja haki za watoto wako ya kupata mama bora kutoka kwa baba. Kama mama yule ulimchagua na kumwoa kwa sababu ya nasaba yake, elewa ulivunja haki za mtoto wako ya kupata malezi bora kutoka kwa mama bora. Ni mara chache mno au yaweza isipatikane mwanamke aliolewa kwa mali, mwanamke aliolewa kwa uzuri wake, mwanamke aliolewa kwa nasaba zake, akawa ni mama bora kwa watoto wa mume yule. Ni mara chache au aweza asipatikane. Mara nyingi wanawake wenye sifa hizi tatu ni wanawake ambao wameandaliwa katika kustarehesha wanaume. Mara nyingi wanawake wanaolewa kwa njia hizi tatu ni wanawake ambao wameghafilika na majukumu ya malezi. Akija kama alivyotafutwa kwa uzuri wake, akaambiwa wewe ni mzuri kushinda wote. Akija uzuri ndio itakuwa ni hobi yake na kujitamba kwake. Akiwa ana mali atajifakharisha na mali zake, akiwa ana nasaba kubwa atajifakharisha na nasaba zake. Masala ya dini yote hayo utabakia na wewe mwanamume. Ndipo watoto wanapozalika kwenye familia ile, watoto wakiwa hawana mchungaji sahihi, kwa sababu mlezi mkubwa katika familia ni mama pale nyumbani. Ikiwa mama ameolewa kwa vigezo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata watoto nao watafuata malezi yale yale ya mama ambayo anawalea watoto wake. Sisi wanaume tumekuwa na harakati nyingi sana za kimaisha. Sisi wanaume tumekuwa na mbio nyingi sana za kimaisha. Suala la kulea Inakuwa ni mara chache pale ambapo labda limeshindikana kwa mama, ndipo linainuliwa kuja kwako wewe baba, ili ulichukulie maamuzi. Lakini kwa maisha yetu ya kawaida, baba siye mlezi wa watoto, mlezi wa watoto ni mama pale nyumbani. Kama mama amekwenda okotwa kwenye kijambi, kama mama amekwenda okotwa kwenye baikoko, kama mama amekwenda okotwa disco kwa kukatika viuno hadharani, ndio ikamvutia mwanamume kumposa awe ni mkewe na mama watoto wake, watarajia watoto watakuwa na tabia gani? Idha kana rabbul baiti bitibli dhariban fala talumanna sibyana ala raksi, ikiwa mwenye nyumba ameshika goma anapiga, usiwalaumu watoto kucheza ngoma ile, kwa sababu ngoma inapigwa pale nyumbani. Umechukua jitu umeleta pale nyumbani kwa matamanio ya kiwiliwili na nafsi yako, jitu lile ukalifanya ndiyo mke, lakini ukukumbuka kwamba baada ya hapo yule atakuwa ni mama wa watoto wako. Ukukumbuka uliokota mtu huko ukamfanya ndiyo mke nyumbani kwako, kwa sababu ulikuwa na matamanio ya kiwiliwili, lakini ukuzindukana kwamba yule uliomleta pale ndiyo mama wa watoto wako. Baadaye wakawa walaumu na kuwaambia wenzio siku zote, da, mimi nimebugi sana bwana, huyo mke wangu hafundishiki wala hajui dini chochote, swala za mitegotego hivi na hivi. Sasa wamlaumu nani wakati wewe waposa kwa kufuata taratibu aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati dini tarbati yadak. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja vigezo vyote vinne ambavyo vinamvutia mwanamume kuoa mwanamke, lakini mwisho akasema achaneni na hivi vitatu, zingatieni katika dini ya mwanamke, mtabarikiwa nyinyi na familia zenu. Hukuangalia, ulitaka jamii iseme kwamba fulani ana mke mzuri, itasaidia nini? Ulitaka jamii iseme fulani ameoa nyumba yenye pesa, itasaidia nini? Ulitaka jamii iseme fulani ameoa kwenye familia kubwa, itasaidia nini ikiwa mke huyo uliomleta sio mama bora ya watoto wako? Ndugu zangu katika imani, kutochagua mama bora kumchagulia mtoto wako, maana yake umevunja haki ya mtoto wako kabla ya kumzaa. Na haya hatuyasemi kwa wanaume tu, lakini hata wanawake wana haki ya kuwachagulia watoto wao baba bora, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa irdahu fazawijuhu wa illa takun fil ardi fasadun kabir, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, anapowajia mtu kuposa kwenye nyumba zenu, kuwaposa mabinti zenu, mtakapowaridhia dini zao na tabia yao, fazawijuhu, huyo ndiyo wa kumwozesha. Amekuja mtu kuposa, ameona binti yako, amemtaka awe ni mke wake. Kipimo cha kwanza cha kumwozesha bwana yule, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema iangalie dini yake na tabia zake. Je, ni katika watu wa dini? Ni katika watu wa maswali? Ni katika watu wa staarabu? Ikiwa haya yatapita, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kigezo chengine cha kuangalia, fazawijuhu, haraka muozesheni. Kama dini haitokuwa kigezo kikuu cha kumwozesha mtu binti yako, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dunia itaingia uharibifu, jamii itapata uharibifu. Na leo ndiyo tunaona ndoa za vijana wengi wa sasa hivi zimekuwa hazidumu wala hazina maendeleo, kwa sababu wazazi hawaangalii misingi ya kuozesha mabinti zao Wewe ukitaka kwenda kuposa, basi ukienda na gari hata ya kuwazima, baba ndiyo itakuwa kigezo chake cha kwanza cha kusema uozeshwe. Kama utaenda umetia perfume vizuri, umeazima suti, umetafuta na mpande mwenzio ambaye kajaajaa kidogo, ukifika pale nyumbani maneno utakotoka kwamba ozeshwe, waweza kubadilisha fikra huyu akaenda kwingine. Yaonekana ni watu ambao wanajiweza hawa. Wazazi hawaangalii katika dini ya mposaji hata kidogo. Lakini tukumbuke kwamba binti yule mnamwozesha bwana yule ambaye hana misingi ya dini vizuri, hana ibada, ndiye baba wa watoto wake baada ya kuolewa kwake. Kama binti yenu mtamwingiza kwenye jidume lisokuwa na misingi ya dini, asokuwa na ibada wala sala, maana yake ni mvurugia kizazi chake binti yule. Baba wa watoto wake ndiye atakuwa yule, kwa sababu ndiye waliomuoa na ndiye mliomwozesha. Baba wa kusimamia majukumu ya watoto itakuwa ni yule. Sasa baba kama yeye hajui dini, baba hana ibada, pale nyumbani atasimama kidete vipi kusimamia familia iwe na ibada? Leo tumeona mabinti wengi walilelewa katika mazingira mazuri ya dini, lakini kwa tamaa za wazazi wao wameingizwa katika ndoa ambayo wanatamani kutoka, lakini hawawezi kutoka. Wanatamani malezi mazuri kwa watoto, lakini baba amekuwa ni kikwazo cha watoto wale kutopata malezi mabora ya dini pale katika nyumba ile. Kwa hiyo mwanamke anaolewa na mwanamume ambaye hana msimamo wa dini, hana ibada, hana dini, basi aelewe mwanamke huyo amevunja haki ya mtoto wake kabla ya kumzaa, kwa sababu katika haki ya mtoto kwa mama ni mama yule kumchagulia mtoto wake baba bora, kama ilivyokuwa haki kwa mtoto kwa baba, baba yule ni kumchagulia mtoto wake mama bora kabla mtoto yule hajazaliwa. Kuna mitoto mingi humu inatamani kama inakuja khiari ya kuchagua baba mwingine. Kuna watoto wengi humu kama inakuja khiari, wanatamani kama itakuja khiari ya kuchagua mama mwingine, maana aona mama yake na baba yake ni watu tofauti kabisa, wako mbali kabisa na masala ya tabia na malezi katika dini. Wanatamani kama ninapata fursa nikaambiwa chagua baba, ningemchagua fulani, huyu wangu nikamkimbia. Wanatamani kama ningepata fursa ya kuchagua mama, ningechagua fulani, huyu wa kwangu nikamkimbia. Lakini yote hayo kwa sababu gani? Kwa sababu watu walioana katika kukidhi matamanio ya mili yao. Mwanamume akwambia sifa zake za kuoa, apate mwanamke mrefu, mwanamke ambaye ana umbile, mwanamke ambaye ana sura kadha, mwanamke ambaye yuko hivi. Anataja vigezo ambavyo hata havina munasaba wote katika maisha, kwa sababu kama ni uzuri, uzuri waondoka. Kama ni uzuri, uzuri unaondoka. Ni wangapi walikuwa wazuri, lakini mapito ya siku yamewabadilisha. Walikuwa wakitembea usifiwa, walikuwa wakitembea uangaliwa, walikuwa wakitembea watu ugeuka na kuangalia, lakini siku zimewapita, wamekuwa ni watu wa kawaida, bali wamekuwa watu duni sana. Hatusemi kwamba kuoa mwanamke ambaye anakuvutia ni kosa, si kosa, lakini kosa ni kumwoa huyo akiwa hana dini, ndiyo kosa. Khairu nisa man idha nadharta ilaiha sarratka, mwanamke mzuri kwako ni yule ukimwangalia wavutika, lakini awe amebebewa na sifa ya dini, kwa sababu uzuri usiokuwa na dini, mali isiokuwa na dini, nasaba isiokuwa na dini, bado umevunja haki za watoto wako watakapozaliwa. Hawezi kupata malezi ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Na wanawake nao wana kasumba.
Hawataki kuolewa na watu wanaoanza maisha. Utakuta kijitoto kidogo kibinti akwambia, mimi niolewe na huyu anajitafuta sasa hivi, naenda fanyaje huko mimi? Mimi nataka mtu ambaye kashatafuta, nikipika natumia. Kwa hiyo awe ana dini awe hana dini. Maana yake mali ndio kigezo kikubwa cha wanawake nao kuchagua wachumba na baba za watoto wao, ambalo nao ni jambo la kosa hili. Kama baba huyu atakuwa na mali lakini hana dini, itakuwa umerukia patupu, dada yangu. Fadfar bidhati din tarbat yadak. Hii ni haki ya kwanza ya mtoto kwa mzazi wake, mama kuchagua baba bora na baba kuchagua mama bora. Katika haki ya mtoto kwa mzazi wake kabla hajazaliwa ni wazazi wake wanapokuwa kwenye tendo la jimaa kuleta ile dua aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau mmoja wenu ataenda kustarehe na mke wake, faqala allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana, kabla ya kutenda tendo lile la kutafuta mtoto, wakaomba dua kwa kumwambia Allah, ewe Allah, tuepushe na sheitani, tukinge na sheitani, na hiki kitakachopatikana kwenye tendo hiki pia tunakuomba ukukinge na sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye tendo lile, kama itakadiriwa kupatikana mtoto, sheitani hatomdhuru mtoto huyo maisha, hatodhurika. Ni haki ya mtoto baba yake na mama yake kumlinda na sheitani kabla hajazaliwa. Je, ndivyo tunavyofanya hivi? Hivi ndivyo tunavyotekeleza na kusimamia haki za watoto wetu? Au anayopandwa na anaoshikika basi ukimbia mbio tunakuparamia? Anaposhikamatika mwanamume ni mwanamke, basi wanakimbilia tu katika kumaliza haja zao, hali ya kuwa katika hiyo furaha yao walikuwa na haki ya mtoto ilindwe pale, nayo ni kuleta mafundisho na dua aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo jamii inapiga kelele, watoto hawasikii, watoto wamekuwa mangulutu, watoto wamekuwa manunda. Naogopa kusema kwamba labda wazee walikurupuka tu kwenye starehe zao, hawakuleta dua. Naogopa kusema hivyo, lakini lazima tujifunze hizi haki kuzisimamia. Pamoja ni starehe yako, lakini kuna haki ya mwingine ambayo ulitakiwa uichunge kabla ya kupatikana kwake. Wa min huquqi al-abna ala al-aba, miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi wao, miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi wao imekuja katika baadhi ya riwaya, pamoja wanazuoni wametilia shaka baadhi ya riwaya zake, ni kumwadhinia mtoto anapozaliwa, ni kumwadhinia mtoto anapozaliwa. Lengo kubwa na hikma kubwa iwe kitu cha kwanza na kisikia katika ulimwengu ni kalmatu tauhid, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na vile vile neno la mwisho analotakiwa kulisikia akiondoka duniani ni kalmatu tauhidi, la ilaha illa Allah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ni katika haki za watoto kuadhiniwa wanapozaliwa. Vile vile katika haki za watoto kwa wazazi wao ni watoto wale kuchaguliwa majina mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innakum satud'auna yawma alqiyamati biasma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum Siku ya Kiyama mtakujaitwa kwa majina yenu na majina ya wazazi wenu. Yafanyeni mazuri majina yenu. Ni haki yake mtoto kupewa jina zuri. Tunaposema jina zuri ni ile ambalo maana yake yanakuwa mazuri, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi namna ya watoto wengi wazazi wao wamewachagulia majina mabaya. Watoto wengi imefikia jina lake kuitwa mbele za wenziwe hafurahii. Watoto wengi imefikia majina yao yanapotajwa kwa wenzao huhuzunika, kwa sababu baba au mama alimpa jina mtoto wake kutokana na tukio ambalo limempata yeye. Mfano, baba alipata shida sana wakati mke wake alikuwa na mimba. Mama alipata matatizo makubwa sana wakati alipokuwa mjamzito. Anapojifungua mama huyo, eti kwa sababu matatizo aliyapata yeye, mtoto amwita matatizo. Mtoto husiana nini na matatizo? Alikuwa hajijui matatizo yako wewe. Aisha, jina lako ungelibadilisha baada ya kuitwa Aisha ukawa matatizo wewe, maana wewe ndio uliokuwa na matatizo, wewe ndio uliokuwa na shida. Haya, huyu mtoto wamuita matatizo au shida? Jamani, hii katika mifano lazima tuseme haya kwa sababu dini yetu inaturuhusu tuseme hivi. Shida ulizozipata wewe ni za kwako wewe, mtoto alikuwa tumboni hajijui. Mara nyingi majina haya yanasadifu maana kwa watoto. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya maswahaba aliwabadilisha majina. Alikuja sahaba, wewe kwa nani? Mimi naitwa kadha. Ambao wewe ni Abdurrahman, wewe ni Abdurrahman. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina lilikuwa linasadifu maana alwaqi, na hii sio katika kumtendea haki mtoto. Lazima watoto wachaguliwe majina yaliyokuwa mazuri. Anapoitwa mbele za wenziwe, anasimama na kuitika kwa furaha bila ya huzuni yoyote. Vile vile katika haki za watoto kwa wazazi, ala wajhi khususi kwa mama, ni mtoto yule kunyonyeshwa na mama yake. Walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutima arradhaa wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf. Allah tabaraka wa taala anasema ni wajibu wa wanawake wenye kunyonyesha kuwanyonyesha watoto wao haulaini kamilaini. Imekuja kwa sighatul khabar wa yuradu biha al-insha wal amr, maana ni lazima wanawake wawanyonyeshe watoto wao pale ambapo itakuwa hakuna udhuru wa kisheria. Ni makosa mwanamke atapata dhambi kama atakuwa hana udhuru wa kisheria wa kuacha kumnyonyesha mtoto wake, atapata makosa na atapata dhambi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu imekuja ni amri hii pamoja, imekuja katika sighatul khabar kwamba ni wajibu kuwanyonyesha, kama ambavyo Allah anasema wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, na ni wajibu wa mwanamume naye kupeleka posho kwa mama mwenye mtoto yule na kuvisha, ni wajibu wa mume, hata kama wameachana na mke yule, ni wajibu wake. Kama ana uwezo mwanamume na asifanye hivyo, maana yake anapata dhambi. Kwa hiyo katika haki za mtoto kwa mama ni kunyonyeshwa ziwa la mama, haulaini kamilaini, miaka 2 kamilifu, liman arada an yutima radhaa, kwa yule ambaye atataka kukamilisha unyonyeshaji wa miaka 2. Wako katika wadada ambao Wanaona suala la kumnyonyesha mtoto sio suala ambalo linawajenga wao kimazingira. Waweza ukakutana na dada akamwambia, mimi mtoto wangu nilimnyonyesha siku 3 tu, baada ya hapo nikatafutia maziwa ya kopo, maziwa ya ng'ombe, kwa sababu kama atanyonya ziwa langu litaanguka, alafu utapoteza uzuri wangu. Eti wanaogopa kupoteza uzuri wao, lakini hapo hapo wanavunja haki za watu wengine. Ni kosa kisheria, ni kosa kisheria. Katika haki ya mtoto kwa mama yake ni kunyonya ziwa la mama yake, na kuna faida nyingi. Allah amelazimisha hivyo kwa sababu maziwa ya mama yamekamilika protini na vitamins na lishe na kila kitu, tofauti na maziwa ya makopo na maziwa ya ng'ombe, ni tofauti na ziwa la mama kwa binadamu. Ndio maana Allah tabaraka wa taala haki hizi amezisimamia kwa mtoto kwamba walwalidatu yurdhina, ni lazima wanawake wanyonyeshaji wawanyonyeshe watoto wao, lazima watu wafanye hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima tuzisimamie haki za watoto zile ambazo ni kabla ya kuzaliwa kwao na zile ambazo zinakuja baada ya kuzaliwa kwao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Wa min huquqi al-abna ala al-aba, miongoni mwa haki za watoto kwa wazazi ni wazazi kusimamia malezi yao, wazazi kusimamia mafunzo yao, wazazi kuwaelekeza watoto wale katika mema na kuwakataza katika mabaya. Tumeona kuna wazazi wengi haki hii wameiacha. Leo waweza ukakuta watoto mitaani, watoto ambao ukiangalia waona wazi kwamba malezi yao yameparaganyika, lakini nyumbani yuko baba na yuko mama. Wao wanahisi malezi ya mtoto ni kulishwa ugali na kuvishwa nguo. Huku ni kufuga, sio kulea. Kulisha na kuvisha bila ya kuangalia mengineyo, huku ni kufuga, kama vile ambavyo unafuga kuku. Asubuhi kuku unamfungulia, anakwenda chakula kwenye nyumba za watu huko, anakwenda ukota ukota huko. Jioni umemwachia mlango wazi, kuku anaingia. Na wengi haya ndio wameyafanya malezi kwa watoto. Mtoto wake hajui anacheza na nani, mtoto wake hajui anachezea wapi, mtoto wake hajui madrasa ana tabia gani, shule ana tabia gani, hafuatilii kabisa. Kama amepata ilhamu ya kumpeleka shule na madrasa, kazi yake imekwisha, hafuatilii. Kama pale nyumbani panapikwa ugali, watoto wanakula, kazi yake imekwisha, mengine hayo hayajui. Huku ni kuvunja haki za mtoto. Wajua, watoto wengi wameharibika kwa sababu ya kukosa maelekezo sahihi ya walezi wao. Alijaribu mara ya kwanza, akajaribu mara ya pili, akajaribu mara ya tatu, mpaka akawa ni konkodi kwenye tabia mbaya. Haya yote Yanaletwa kwa sababu ya wazazi hawawafuatilii wala hawawalei watoto wao. Leo mtakuwa mashahidi. Tembeleeni vijiwe vya Magaoni na Mikanjuni, tembeleeni, kaangalieni watoto wanavyovuta bangi, watoto wadogo. Ukiuliza ambua huyu yuko la saba, huyu yuko la sita, huyu yuko la tano, huyu yuko form 1, form 2. Hivi mwataka mseme haona wazazi wale? Mbaya zaidi, kwa kuwa ni watoto hawajitambui, bangi zinavutwa kama huko Jamaika, yaani wapishana na mtu wakuta bangi au skanka, mwapishana. Bali sisi tunaokaa huko sote twavuta bangi, twataka hatutaki, sote twavuta bangi, kwa sababu ukienda dukani wapishana na mtu wavuta bangi, ukienda kwenye sehemu fulani wapishana na mtu wavuta bangi. Kwa hiyo waweza ukawa warudi nyumbani kwako una hasira na watoto wako na mke wako, kumbe umelewa bangi mwenyewe hujijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu malezi yamekosekana. Watoto wadogo wale, sio kwamba walijifunza kuvuta bangi siku moja, la hasha, walijaribu, walijaribu wakaona kimya, hakuna mzazi wala mlezi ambaye anawadisturb. Wakajaribu tena, wakaona sawa tu, hakuna usumbufu. Wakajaribu mara ya tatu, wakaona ni jambo la kawaida. Leo wamevama watoto katika uvutaji wa bangi. Tembeeni huko mtaona. Lakini yote nini? Ni zile haki za watoto wazazi kuzivunja bila wao wenyewe kujua kwamba wanawavunjia watoto wadogo haki zao. Mtoto afuatiliwi, ametoka asubuhi nyumbani, anarudi saa 4 za usiku. Kifika akuta chakula mama ameweka au baba ameweka. Watoto hafuatiliwi kwamba shule kaenda au madrasa kaenda, hilo ni jukumu lake. Jukumu la mzazi yeye ni kulisha. Matokeo yake watoto wanajaribu jaribu, wanajaribu jaribu mpaka na wao wanaingia. Leo kuja watoa watoto wale kwenye fikra zile za kibangibangi ni jambo zito, lakini lilianza polepole na huku walezi wakiangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mola wake tabaraka wa taala, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Simamia familia yako, simamia watu wako, ewe Muhammad, waamrisha kuswali na usubiri katika jambo hilo. La nasaluka rizqa, riziki si jukumu lako la kuwapa riziki watoto, sio jukumu lako wewe la moja kwa moja familia yako kuiruzuku riziki. Allah anasema mimi ndio nimekupa wewe wakapata watoto wako, lakini simamia kwanza ibada na tabia njema katika familia yako. Waamuru ahlaka bisala wastabir alaiha, uamrishe watu wako kuswali. Wazazi wengi wamekuwa goigoi katika kusimamia watoto hao. Hao watoto hawajitambui, bado ni wadogo. Watoto wengi walipokuwa watoto walitamani siku wameamka shule zao zimeanguka au walimu wamefariki. Watoto wengi walitamani hivyo, kwambia bwana, mimi mwalimu lile silipendi mimi ile, natamani siku niambiwe kagongwa na gari. Au mtoto anaweza kwambia mimi sipendi kwenda shule bwana, nataka siku moja tu niambiwe shule imeangushwa na mvua. Lakini anapomaliza shule, anapoingia mtaani, anapoona wenzie wamesoma, anapoona wenzie walivyokuwa na maisha bora mazuri, heshima kwenye jamii, Kwambia da, mimi ningejua afadhali ningesoma. Nilimsumbua sana baba mimi. Sasa hivi fulani yuko hivi, alikuwa mwenzangu yule, tena alikuwa akimshinda shule, lakini mimi siku zote nilikuwa nagombana na walimu nikitamani wafe. Yale ilikuwa ni utoto, alikosa msimamizi bora. Watoto wote wanapenda michezo, watoto wote wanatamani wasibugudhiwe, wasifuatiliwe, lakini mlezi mzazi anapokuwa imara, basi kuna kipindi lazima mtoto atapita, atakusumbua, alafu kuna kipindi mtoto atakaa sawa. Kuna kipindi mtoto yote anapitia hicho cha usumbufu. Mzazi hatakiwi kukata tamaa, awe imara. Ukishindwa hapo, basi umeshindwa na mtoto, na ndio watu wengi wanaposhindwa kwenye hapo. Elewa, mtoto yule unapomwachia umevunja haki zake. Haki za watoto ziko nyingi, ndugu zangu. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa hizi chache ambazo tumezieleza, basi atujalie taufiki ya kuzisimamia, ajalie taufiki ya kusimamia, kwa sababu ni haki zao, na sisi tutakulizwa na Allah tabaraka wa taala, kwa nini tumevunja haki za watoto hatukuzisimamia sawa sawa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rida an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati wat tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.